Bwana, hongera sana kwanza kupata nafasi ya kuja kuperform kwenye FIC Dodoma for the first.
Nashukuru sana.
Au vipi?
Asante.
Hivi kwa mfano nikisema nimuulize Babylon katika mikoa ambayo ana appreciate kufanya show, Dodoma ipo?
Ipo.
Real?
Yeah, ipo kwa sababu tumefanya vitu vingi sana hapo Dodoma. Nafikiri wadau wenyewe wanajua.
Noma.
Tushafanya kazi nyingi hapa kwenye uwanja, kwenye maclub. Sababu first time mimi nakuja Dodoma ni mwaka 2003.
2003 na kitambo sana.
Nakuja Dodoma. Umeona eh? Mpaka leo 2025 niko na wewe mwezi wa kwanza huu. Ina maana watu wa Dodoma wameniamini.
Noma sana.
Na wameniamini eh.
Noma. Wengi naona wasanii wengi wanalalamika Januari inakuwaga ngumu sana yani kupata show na nini. Wewe umepata show hii hapa na ushachukua chako tayari najua. Kwako hii unaipokeaje yani wewe kupata nafasi kama hii Januari na unakuja mkwanja na show zinaendelea kama kawaida?
Mimi kwanza namshukuru Mungu kwa sababu sio swala ambalo anapanga mtu, anapanga Mungu, au sio? Kwa hiyo nashukuru Mungu na bado Januari haijaisha. Kwa ndugu zangu ambao hawajapata na watapata kazi.
Mtu kwa mfano yes.
Januari sio, labda nitoe elimu kidogo, sio ngumu kama watu wanavyodhani, ila ni ngumu kama hujajipanga. Wewe unajua Januari inakuja na Disemba hii hapa. Kwa nini Disemba usiweke hela ya Januari? So subiri mpaka Januari ndio ulipe ada. Wewe lipa ada Disemba, huko kodi Disemba.
Noma sana.
Januari umekaa unasoma magazeti.
Sawa, mtu anakupa nafasi ya kuelezea mwaka 2024 kwenye career yako na yote ambayo umeyafanya kwa mwaka 2024. Wewe unaweza ukauelezeaje mwaka 2024 kwenye upande wa hichi ambacho unakifanya?
Kwa mimi nimekutana na vitu vingi vingi kwa sababu mwaka 2024 ni mwaka ambao nilikuwa na furaha kwa sababu nilikuwa nimeonana na babangu, nilikuwa sijaonana naye miaka 10. Alikuwa yuko nje ya nchi, kwa hiyo alikuja kwa ajili ya kuniona, na babangu mtu mzima kidogo. Kwa hiyo nilimuona, na pia ni mwaka ambao nimefanya kolabo na wasanii ambao ilikuwa ni ngumu sana na mimi kukaa nao meza moja. Nimefanya kolabo na Diamond, nyimbo ambayo imeenda tu, na ni nyimbo yangu ambayo amerudia J Melody. Ni watu ambao of course nilikuwa napenda kazi zao na wasikia, lakini sikuwahi kufikiria kama naweza nikafanya nao kazi kutokana na mitindo ya kazi ambayo tunafanya mimi na wao, lakini tumeonyesha ushirikiano mkubwa. Na pia ni mwaka ambao binafsi mimi nimekutana na mabaya mazuri, lakini ni mwaka ambao pia nimekuwa nikifanya sana mazoezi, yani sijatoa track zaidi ya kufanya mazoezi tu ya kukimbia, mazoezi ya kuandika muziki. Nimerekodi muziki mingi zaidi ya 40 lakini sijatoa.
Iko ndani hiyo soko hiyo.
Kwa hiyo ni mwaka ambao kwangu mimi ni mzuri na mbaya.
Kwa sababu hujatoa ngoma ulizozitarajia. Ziko ndani.
Ni mzuri na mbaya, una changamoto na manufaa.
Hauoni kama zimekufanya uanze 2025 vizuri?
Namshukuru Mungu kwa hilo, lakini pia mabaya ni mengi ambayo mengine pia huwezi kuyaweka kwenye TV.
Sawa sawa. Nimesikia hapo umeappreciate kukaa meza moja na Diamond na nini, lakini huku mtaani mtaani wakati unatoa ngoma ya ile sijui inacheza na dada zao inaitwaje ngoma ile? My God. Ngoma moja hivi ulitoa kipindi fulani ilifanya kama paka kumbe nini hivyo. Watu wengi walikuwa wanasema kama wewe una maelewano mazuri na Diamond. Wengi baada ya kutoka ile ngoma wakahisi kwamba unawadisi WCB na nini. Sikufikiria kama unge appreciate hiki ambacho kimetokea. Ile situation kipindi kile we mwenyewe ulishawahi kuihisi au ndo mimi wa kwanza nakwambia?
Kuna muda ambao ilikuwa ina, unajua raia siku zote wanapoona wasanii wanachangamsha game ndio inakuwa vizuri. Kwa hiyo ilitokea kidogo, lakini sio kitu ambacho serious. Mimi sijawahi kuwa na beef naye, na kwa sababu tuna historia, mimi na yeye ya muziki pamoja, tulipotokea wote tumetokea Dar, tumetokea Kariakoo. Umeona, mimi nimemtangulia kidogo na nimekuwa kama anavyosema nimemuinspire baadhi ya vitu, lakini chap chap naweza kusema mimi kwanza binafsi sina beef na mtu. Ndio maana mimi naona kuta Kote mimi nipo.
Noma sana.
Mimi ni wa kila mtu. Ila kusemekana, watu wanaweza kusema nina beef na mtu fulani, ni wao wamesema. Lakini ukizingatia mimi mwenyewe, mi rasta. Rasta si hatuna beef.
Noma sana. Wanakwambia fanya show popote, iwe Tanzania, iwe Kenya, iwe Uganda, lakini show akiwepo Mr Blue na Chidi Benz, umemaliza kazi. Hii kauli wewe ushawahi kuisikia labda, na kama umesikia wewe kwako na inakupa motisha gani au unaishukuliaje?
Na furahi kwa sababu tumefanya kazi hizi ili watu wakubali tunachofanya, wapende. So nafurahi na inanipa moyo.
Noma sana.
Yeah.
2024, project gani umefanya ambao unasema kwamba hii Mungu amenipa blessing sana kwa 2024, yani unaikubali? Mwaka jana inamaanisha
Mwaka jana si kama nilivyokuambia, hiyo kazi ambayo tulifanya na Diamond Mapozi ni kazi ambayo ilinifurahisha sana
Mapozi. Kila chati ikitoka Mapozi, kwa nafuatilia peji za watu wengi sana maarufu, akitaja ngoma zilizofanya vizuri 2024 lazima Mapozi utaikuta top 10.
kweli, na niliona kwenye nini inaongoza namba 1 katika nyimbo ambazo zimesikilizwa zaidi.
Hii kwako inakupa nini wewe? Sana, yes.
Yeah. Oh.
Nilikuwa napita peji za watu wengi sana naona.
Inanipa moyo kwa sababu wakati nafikiria kufanya nyimbo na Diamond sikujua nitaimba naye nini. Yani nikisahau utaimba kuhusu nini. Lakini yeye na Jay Melody walipokuja na ile idea walini surprise, nikaona yes, Saumu umeweza kaa.
Umo tunapita umo.
Lakini kwenye zile zingine ya mapiano, zile kidogo naweza, kwa sababu mimi ni msanii naweza kuimba chochote. Ukifuatilia hata hiyo nyimbo ambao wao wamerudia, ilikuwa ni nyimbo yangu ya kuimba. Lakini kidogo ilikuwa nafikiria sana nitaimba kuhusu nini.
Okay, so Jay Melody ndo alikuja na idea ya Mapozi.
Yeah.
Baisa, ulikuwa una utaratibu wa zamani kufanya ngoma na upcoming artists wengi sana, ulifanya nao sana collaboration, lakini kwa miaka ya karibuni hatuoni hiyo kitu unafanya kama support ya upcoming artists. Imeishia wapi hiyo brother?
Tunafanya na kama unavyoona tunamshukuru Mungu tumefungua studio na tunakaribisha wasanii ambao wanaamini wana vipaji kweli, wanicheki DM kwenye akaunti yangu Kweli, lakini
Ambaye hajui kuimba.
kama hajui kuimba ajifunze. Anaweza kujua, kwa sababu wengi tumeanza huko bila kujua. Leo unajifunza. Lakini zaidi tunataka wale ambao washaiva tayari.
Okay. Ukiiona Dodoma kama hivi, kwa sababu wewe ni msanii mkongwe, kitu gani ambacho unakikumbuka sana kwenye historia ya muziki wako ukizungumzia Dodoma?
Dodoma mimi nakumbuka show ambayo nilifanya na marehemu Mangwea. Tulifanya, ilikuwa ya chuo kama hivi. Na nakumbuka tulikuwa tuko tuna furaha sana, tuna enjoy sana. Kwa hiyo nakumbuka sana. Yeah.
Noma sana. So far 2025 kitu gani ambacho unaweza kuzungumza kwa mashabiki wako? Sababu ndo tumeanza mwaka leo Januari 11. Manake ndo kwanza
Nilikuwa naambia tu mashabiki kwamba wanisamehe kwa sababu mwaka 2024 nimekaa kimya, nimefanya tu collab.
pamoja na yote.
Pamoja na yote, lakini mimi zote, lakini kwa mimi binafsi sija release muziki ya kwangu, ile ilikuwa ni collab.
Pamoja na hizi zilizo juu pale ya kwako binafsi. Collaboration.
So
Hawajaona ile message nimeachia mziki wangu mpya.
yeah, kwa hiyo tuombeane dua na muziki kama nilivyosema nimerekodi zaidi ya 40 kwa sababu nina studio nyumbani. Basi nitaangalia kama nitawatolea album sawa au nitatoa moja moja. Yeah.